Asante ndugu kwa mwendelezo wa kuhitaji kujua somo zima la biashara. Somo la biashara, kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanaitwa kuwa ni biashara na watu wameshindwa kutofautisha kati ya msaada unaotoka kwa malipo, msaada unaotoka bure, msaada unaotoka kwa malipo nafuu. Watu kwa kukosa elimu, wakiona jambo lolote mtu kalipa, kwa maana ametozwa malipo ya aina fulani, watu wanapelekea kuita hiyo ni biashara. Chachu hiyo imesababisha nitoe somo kamili ili walengwa tunaoishi tuwe tunajua biashara huwa ina mihimili gani katika kufanyika kwake. Masomo haya ndio yatatuweka kujua kwamba mambo mengi yanayosemwa, watu wengi wanazungumza mambo bila kujua viini kwenye mambo wanayoyasema. Uchanganuzi wa neno biashara unaendana na makubaliano ambayo hayo makubaliano yamewekwa kwenye mkakati, na huo mkakati unakuwa una malipizi. Mkakati wenye malipizi ni makubaliano ambayo mnawekeana limiti kama kuandikishana. Waliyekosa kuandikishana walipeana viapo. Kwa hiyo kipo kiapo cha maandishi na kipo kiapo ambacho sio cha maandishi, pengine ni cha kuchanganya damu na huduma mbalimbali komesho zinawekwa kwa niaba ya kile mlichoahidi kukisimamia. Kwa hiyo kiapo cha maandishi ndio kikaitwa mkataba, na kiapo cha kawaida ambacho ni cha kuunga pengine damu kupitia huduma fulani kwa kuweka komesho la kukataza kitu fulani, hicho ndo kikabaki kuitwa kilapo. Kwa hiyo kukawa kuna kuapa kwa namna mbili, na kwenye kiapo ndo unatakiwa ujue biashara inafanyikaje.
Ili usioni dokta kakupokea pale hospitali, ukaenda kwa mama fulani anauza vitumbua vyake, akakuuzia kitu fulani, wewe ukaenda ukaita ile ni biashara. Unatakiwa ujue kwamba biashara huwa ina makubaliano kwa mlengwa na mlengwa, kwa kutiliana komesho ya viapo. Viapo hivyo vina vikwazo kwa kila mmoja. Najua hapo tunaelewa vizuri. Kwa hiyo ukienda kwenye huduma za kijamii kawaida, ukahudumiwa pamoja umelipa, yale malipo yako hayakufanyi wewe kusema umefanya biashara na dokta. Ni wewe umesaidiana na dokta katika wewe kusaidiwa tatizo la ugonjwa wako, na wewe umemsaidia kutoa pesa ili na yeye aendeleze ile taaluma ya kuhudumia wengine. Ndiyo maana kukawa kuna msaada wa njia ya kutoa. Kwa hiyo kile unachomlipa dokta ili akusaidie ugonjwa wako, kile umemsaidia yeye ili aendeleze ile taaluma pale, wengine wasije wakaikosa, na ile huduma ambayo dokta anaitoa kukusaidia wewe, na yeye anakuwa amekusaidia vile vile. Kwenye ufafanuzi mpana wa maelezo ya kuishi kimungu katika taratibu za jadi, mnaelezwa hapo hakuna biashara inayofanyika. Makubaliano ambayo ni biashara ni tofauti na makubaliano ambayo yako huria kwa mtu gani anafanya nini. Kwa hiyo hapa naeleweka vizuri. Unapoenda kufanya jambo na daktari, ile ni hiari yako na hiyo ni hiari ya yule daktari kwako. Jambo ambalo mnaweka hiari zenu katika kuhudumiana, hilo jambo haliwezi kuwa biashara. Biashara ni jambo ambalo huwa halina hiari. Najua hapa tunaelewana. Biashara, unataka kufanya jambo fulani, kuna viziwizi vya upande fulani vinakukatalia usifanye kitu fulani, na wewe upande wako na wewe unatoa viziwizi fulani ambavyo unataka viwepo kwenye hayo makubaliano. Unasikia biashara inavyofanywa? Mnakuwa na makubaliano lakini hayana masharti. Naeleweka vizuri hapo? Mna makubaliano yasiyekuwa na masharti kwa nani amelimitiwa kwenye nini, inakuwa hakuna. Biashara, ukisikia mtu amefanya biashara na mtu fulani, Ni wale walokubaliana wao kutiliana masharti wote wawili. Hapa ndo unapata sasa biashara inafanyika. Ndugu yangu, unauza nguo hizi. Hizi nguo unazoziuza ukizileta kuzitoa labda Poland ima China, ukizifikisha hapa, tunakubaliana kwenye makubaliano ya mkataba ya kwamba hizi nguo nisizione kwa mtu yoyote mwingine, kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza kuingiza lebo hii, na hii lebo mimi ndo natakiwa nikaiuze kwa watu, na sihitaji mtu mwingine aipate mpaka apitie kwangu. Wewe ni mtengenezaji, mimi ni muuzaji. Kwa hiyo lebo hii ninakuja kuinunua, ya kwamba yoyote akitaka kwenda kuiuza sokoni kwake awe lazima ameitoa kwangu. Unasikia biashara hiyo sasa, eh? Kwa hiyo yule mtengenezaji pale hata atengeneze jinzi nyingi kiasi gani, kwa sababu ameshakubaliana kwenye makubaliano ya kibiashara na mlengwa mnunuzi, ikikutwa sehemu kwamba umekwenda kuuza zile jinzi mahala ambako yule aliyoweka mkataba hakuidhinisha jambo hilo, lebo yako itafungwa na biashara yako ndo itafia hapo. Najua unaelewa hapo vizuri. Umesikia hapo kuna viziwizi baina ya mtu na mtu. Wewe unamziwia fulani asifanye kitu fulani, na yeye anakubali kuziwiliwa, na yeye zile jinzi hamuuzii mtu mwingine yoyote, anazitengeneza kwa sababu ya kukupa wewe, mpaka wewe ndo uchukue uwasambazie watu wengine ndo azipate. Hapa kitendo hiki kinachofanyika, hii uwaga ndo neno biashara. Biashara huwa hakuna hiari ndani yake, eti kwamba nimeuza hivi kwa sababu mimi ni mtengenezaji, nitatengeneza nyingi, hizi zingine nitauza tu kwa sababu si hiari yangu bana, mimi si ndo mtengenezaji. Ukikaa kwenye mkataba ambao haukukwambia hivyo, na kiwanda chako kitafungwa. Unaisikia biashara sasa? Biashara huwa ina makubaliano yenye viziwizi. Sasa wewe unaendaga kwenye hospitali kwenda kutibiwa, wewe ushagawahi kwenda kuweka mkataba na dokta ukaweka viziwizi? Ima labda umetoka umeenda hata kwa mganga huko wa kienyeji kwenda kutibiwa, wewe ulishagawahi kuweka viziwizi na huyo mganga? Si unaenda tu pale ili yeye akusaidie kupitia ile taaluma, na wewe unamsaidia ile pesa ulionayo kwa niaba ya kuiendeleza hiyo taaluma. Mnakuwa mmeishia hapo. Nyie hamna mkataba wa kulimitiana kwenye jambo. Kwa hiyo nyie mnakuwa mko ndani ya msaada, isipokuwa unakuwa ni msaada unaowezesha pande mbili kufanya mambo yake. Msaada huu haukuitwagwa biashara. Baada ya watu sasa kuelewa, kumbe ukiona nimechukua kitu fulani nimempa mtu fulani, ima nimemuuzia bei nafuu, lakini hakuna mkataba wa mimi na yeye kwamba kile kiti nilichomuuzia yeye nisimuuziage mtu mwingine tofauti na yeye, sikuwekewa limiti hizo. Maana yake hiyo ni msaada huko unaendelea, isipokuwa ni msaada wa malipo tu.
Najua naeleweka hapo. Huo ni msaada, isipokuwa ni msaada wa malipo. Ukitaka uwe biashara, huo msaada unatoa mambo ya hiari ndani yake, unaweka misimamo ya viziwizi. Kwa hiyo wafanyabiashara wote wakubwa duniani huwaga wana viziwizi. Nyie mnaishi kwa misaada, nyie msotengenezaga vitu, nyie mnaletewagwa vitu tu. Ila yule mfanyabiashara mkubwa aliotoka pengine Tanzania, katoka bara la Afrika, katoka Kongo, amekwenda China, kaenda Japani kununua kitu fulani, yule aliokwenda kuziwia lebo fulani kule isiuzwe sehemu tofauti na yeye, yule kule mtu mmoja, yule ndo mfanyabiashara. Najua naeleweka hapo. Yule mtu mmoja aliotoka akaenda mpaka kule kwenye kiwanda, akasema nguo hii imependwa na wengi, isipokuwa marufuku, sitaki kusikia hii nguo inauzwa sehemu nyingine yoyote, ipitie dukani kwangu na bei nitakazozipanga mimi, na wachuuzi watakaokuja kupitia kwangu wauze kupitia mimi na sio wao kupata hii nguo. Kitendo cha kufanya hivyo ni mpaka wewe uende sasa kwenye lebo halisi ukazungumze jambo hilo, kisha mnakubaliana. Na kweli utazunguka kwa watu mamilioni wanaofanya uchuuzi wao, huwezi kukuta kuna mtu kwamba ana hiyo lebo yeye anaitoa moja kwa moja sehemu. Yule wa kiwandani anamtii huyu mchukuaji, na huyu mchukuaji anatii sharti ambalo na yeye amepewa pale kiwandani. Endapo na wewe ukija haukuchukua hizi jinzi, ukafika ukatokewa na jambo lolote litakalokuwa loss kwenye hizi jinzi, makubaliano yetu yanasema na wewe utafanyiwa jambo moja, mbili, tatu kuja kukava hii hasara iliyoko hapa. Huyu bwana mchukua jinzi anaweka saini na yule mwenye kiwanda anaweka saini. Hawa wawili ndo wanafanya biashara. Hawa wawili hao ndo wanafanya biashara. Kwa hiyo biashara ni makubaliano magumu ya upande na upande, na hakuna hiari ya mmoja kujiachia kwa mwingine kwenye hilo. Lakini wachuuzi walitokea sasa ndani ya mfanyabiashara, wachuuzi wakatokea. Kwa hiyo unaweza kukuta mfanyabiashara pengine Tanzania ima wako 7 tu, lakini wachuuzi ndo wako milioni 1. Bila shaka wewe utakuwa ulishaelewa kwa nini wafanyabiashara wanakuwa ni wachache. Sababu wafanyabiashara ni ambao wanaenda kuweka komandi sehemu na masharti yao yafatwe. Na ule wa kiwandani akifuata masharti yako, na yeye amekupa masharti yake na yeye. Alafu hawa wanaoyaishi haya masharti mawili hawa wawili ndo wafanya biashara. Sasa wewe ukiendaga pale kwa Mama Kasongo kwenda kununua vitumbua, ulishagaenda kuweka oda kwamba Mama Kasongo, umeniuzia hivi vitumbua, sihitaji kusikia mtu mwingine anakula hivi vitumbua vyako, wewe unaniuzia mimi tu. Ushawahi kufanya hivyo? Wewe unaenda Mama Kasongo, nipe vitumbua vyangu vinne nikale na watoto wangu. Mama Kasongo naye anachukua vile vitumbua anakupa, na wewe unamwachia hela yake pale. Anakuja mwingine, Mama Kasongo, nipe vitumbua vinane, anachukua anajiondokea zake. Nyie mko kwenye msaada wa bichuluzi, kwa maana nyie mko kwenye kusaidiana tu, isipokuwa ni kwa malipo. Nyie hamfanyi biashara.
Najua walimu mpaka hapo tunaelewa kwa mapana makubwa. Mpaka kufikia hapo tunaelewa kwa mapana makubwa sana ya kwamba mfanyabiashara ni mtu ambaye ameweka kikwazo kwa mwenzake, na yule mwenzake naye kachukua kikwazo kampa. Vile vikwazo wamekaa chini kukubaliana, kila mmoja aishi kwenye kikwazo cha mwenzake ili kazi yao iende. Hawa wanaofanya kitendo hichi, hawa ndo wafanya biashara. Kwa hiyo sioni mtu anakuja kwangu, Mwami Lokoko, Mwami Lokoko huyo hapa alikuja, kasaidiwa tatizo lake hapa, tatizo limegharimu milioni 12, kwa sababu labda tatizo hili limegharimu hela hiyo, ndo ukaseme huko kwamba wewe uliwahi kufanya biashara na Mwami Lokoko. Wewe ulisaidiwa tu, na wewe umekuja umesaidia. Kama kuna taaluma fulani ilikuwa inakusaidia hapo, na wewe umeichangia ile ili iendelee isife. Ukisikia ndugu zako wengi wanakuambia bwana, nilisaidiwa na Mwami, nikasaidiwa na Mwami, maana yake Mwami hakukusaidia kwa hewa, alikusaidia kwa bidhaa ambazo zilikutwa na wengine walizilipia, ndo sababu ya wewe kuzikuta. Najua unaelewa hapo, kwa sababu wewe ulifika na ya kwako, lakini Mwami sasa akachukua yale yaliyokutwa pale na yeye akachukua akakusaidia. Wewe usipotoa na wewe kumsaidia Mwami moja kwa moja, wewe unakuwa hauhitaji maendeleo kwa Mwami. Wewe unataka Mwami akikusaidia wewe, ya kwako yakisha kamilika yakaboreka vizuri, wengine wakija wang'ae macho. Wengine wakija nyuma yako, wakija kuuliza mbona tulisikia fulani amesaidiwa hapa, Mwami nitajibu kwamba sina jambo hata moja la kumsaidia huyu, sababu vitendea kazi vya kumsaidia sina. Wewe unaona wenye kusaidiwa wanaweza wakanielewa, na wakati wanajua mimi ndo natakiwa nichukue msaada nitoe. Kwa hiyo ndani ya kutoa huwa ni msaada na unasaidia dharura mbalimbali kutekelezeka. Sasa yuko mtu kwenye akili zake kajua kitu chochote nikitoa nikilipa pale, hichi kitu nimeishafanya biashara, si nimelipa bana. Somo letu la leo linatutofautishia, linatuambia kufanya biashara ni mpaka mimi na wewe tukae hapo tukubaliane. Na tukishakubaliana maana yake labda na mimi kituo changu niwe nimekiita ni kituo cha biashara. Umeshaelewa vizuri? Kikiwa ni kituo cha msaada, maana yake wewe utakuja kwa njia ya msaada tu, isipokuwa ni msaada wa malipo. Utakikuta hivyo hivyo kwamba ni kituo cha msaada, isipokuwa ni msaada wa malipo. Mimi nakuwezesha wewe kutatua shida yako, na wewe unaniwezesha kuandaa bidhaa za kutatua shida za wengine. Kwa hiyo ukija bure ima mikono mitupu, itakosekana bidhaa za kuwasaidia watu wengine, kwa sababu sinasaidia bure, bidhaa zikiisha sina maana mimi nimemaliza. Wengine wakija na waambia mi bidhaa sina, na mimi nasaidia kupitia bidhaa. Nitakuwa msaidiaje hapo?
Sasa watu wenye akili finyu ndo tunawatoleaga masomo haya. So kuna watu wakisikia neno biashara, anafikiri biashara ni kitu rahisi. Biashara ni oda ya sehemu na sehemu. Biashara ni oda ya sehemu na sehemu. Na hiyo oda uloiweka, hiyo oda ina masharti. Sio kwamba yule ulioenda kumpa oda eti atafanya kwa namna anavyotaka yeye. Unakuta huyo mtu kama ni Mchina ama ni Mjapani, na wewe umeenda kutengeneza shati kule Japani. Unaambia hii shati sitaki kuiona kokote, hii shati nataka nikaiuze Afrika. Unachukua hiyo shati unaitengeneza, unakwenda kuiuza Afrika. Alafu siku umezunguka kwenye mizunguko yako, unaenda huko Japani, unaenda kukuta kuna watu wengine wameivaa ile shati. Wewe unaenda kushtaki kile kiwanda. Wewe mfanyabiashara ambao uliingia makubaliano sasa, unaambia hii shati nimefanya upelelezi na nimekuta kuna watu wameivaa, wameipataje? Kesi inaanzia kwa aliovaa ile shati, inakuja mpaka alipata kwa mchuuzi gani, inakuja mpaka kwenye kiwanda. Kumbe hichi kiwanda kinatengeneza mambo ambayo tulienda tofauti kimkataba, wenyewe wameendelea kwenda kuyafanya sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nakishtaki hichi kiwanda. Huyo ndo mfanyabiashara sasa anaenda kukishtaki kiwanda ambacho alikubaliana nacho. Nyie wauza maandazi mko hivyo, au wauza mashati na soksi hapo Kariakoo, na wenyewe wako hivyo. Kwa hiyo unakuta hawa ni bichuruzi, hawa ni wafanya mabadilishano madogo madogo kwa kusaidiana. Wameitwa wafanyabiashara kwa kutoelewa biashara maana yake nini. Wamekuja kuitwa wafanyabiashara wadogo wadogo, mpaka na wenyewe wadogo wadogo wangekuwa na makubaliano yenye mikataba na wao. Wangeitwa wadogo labda kwa sababu ya mtaji wao tu ni mdogo. Yule kule ana mabilioni, huyo anaenda nje ya nchi, lakini na huyo hapa ana makubaliano, isipokuwa na yeye ana shilingi zake 800,000 pale. Huyo utasema ni mfanyabiashara mdogo mdogo, na yeye ana mkataba wake pale kwamba vinguo hivi na mimi sintomuuzia fulani na mteja fulani tu ndo nitamuuzia. Kuna mfanyabiashara mdogo mdogo anafanya vitu vya hivyo. Hawa wote wanabaki kuwa ni wachuuzi tu, wanakuwa wachuuzi ndani ya mfanyabiashara fulani. Kwa hiyo mfanyabiashara anaweza akawa mtu mmoja akawa na wachuuzi 300,000, wote wanafanya shughuli zao kupitia huyo mmoja alioenda kuingia mkataba kule kiwandani. Hii ndio ikawa neno biashara, walimu. Kwa hiyo ukiona kitu tu kimewekwa sehemu kisa umeenda kulipa, unaenda kusema kile kitu ni biashara. Kile kitu ni msaada, isipokuwa ni msaada wa malipo. Msaada wa malipo ni kile kitu unachoweza kwenda kuchukua, kama ni vidonge ukanunua, baadaye ukaona vidonge vya pale havikufai, ukatoka ukaenda ukanunua vidonge vya sehemu nyingine. Sehemu ni mkataba, wewe unaweza ukaenda ukanunua vidonge sehemu nyingine wakakukubalia. Ina maana wakikukamata unatumia dawa sehemu nyingine, wewe unatakiwa uende jela. Huo ndo mkataba. Sasa kuna hospitali inafanya hivyo au iko pharmacy inafanya kitendo hicho? Sasa hii inawaonyesheni kwamba kuna misaada ya kutoa, na hii ndio imejaa kuwa mingi sana ndani ya hii dunia. Mtu anatoa anapata kila alichokipata, lakini hawana limitation kubwa katika vitu wanavyokabidhiana. Yaani hawana masharti magumu kwamba hivi vitumbua sio lazima ni vile mimi tu, na kwa ule mama pale akinunua na yule mjomba kule akinunua na yule mtoto akinunua, haziwiliwi. Hii hapo inakuwa ni msaada isikokuwa wa malipo. Wewe unaenda kumlipa ule mama mwenye vitumbua ili naye apate kununua mchele, kesho akaange vingine. Yeye anakusaidia na wewe unamsaidia. Ukisema uweke biashara hapo, maana yake unaenda kumkataza ule mama asifanye bila wewe kumwamrisha.
Na yeye atakuwekea sharti lake na wewe ulifate. Hapo sasa ndo mmeingia kwenye biashara. Niwashukuru ndugu wanahoja, majibu ya jambo hili yamekaa tu yako hivyo, na huo pia ndio ufasaha wa swala zima la biashara. Asanteni.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.